Mwingi wa rahma na neema, tunazidi kumshukuru kwa tukio hili lenye baraka la ugawaji wa zaka kwa familia 500 kwa upande wa mkoa wa Kusini Pemba. Nini malengo hasa ya ugawaji huu wa zaka? Kwanza, japo kidogo, japo kiduchu, ni kupunguza mzigo wa familia wa maisha kwa familia hizi 500 ili kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Mchango mkubwa wa wafadhili wetu wanaotukutanisha katika mambo kama haya ya kheri yaliyojaa furaha na mshikamano. Ni wajibu wetu kumwombea dua katika wafadhili hao mpendwa wetu Bwana Muhammad bin Ghalib na kampuni yake, ambao kwa moyo wa ukarimu wanaendelea, wameanza na wanaendelea kutukirimu bila ya kuchoka wala wao kujifaharisha. Wanafanya hayo kwa ikhlas kabisa. Hatuwezi kabisa kusahau mchango mkubwa wa Sheikh Nasr bin Amir Al-Hinai, mzee wetu, ambaye amekuwa ni kiungo na daraja la kutuunganisha sisi na hao watu wa kheri walioko nje nchini. Mwenyezi Mungu tunamwomba Allah ampe afya yake, hali yake kidogo si nzuri, lakini kwa moyo wake anahakikisha kwamba hii kheri inaendelea. Mungu amlipe kheri, amponye haraka, atukutanishe tena kwa bashasha na furaha,
Sheikh Muhammad alipokuwa anaongea hafidhahullah, kamtaja Sheikh Muhammad bin Ghalib na familia yake na kampuni yake, lakini akamtaja kiunganishi wasita ambao kwamba imekuwa ni sababu mpaka ikawa mkusanyiko kama huu kila mwaka unapatikana inapofika kipindi cha aina hii. Akamtaja Sheikh Nasir bin Umair Al-Hinai kwamba yeye amekuwa ndiye kiunganishi, amekuwa ni sababu ya kuweza kupatikana mkusanyiko huu. Sambamba na wao wako wengi ambao wanasimama kwa namna moja au nyingine kuweza kuifanya shughuli hii iweze kufanikiwa. Tukija kwamba Sheikh Muhammad bin Ghalib ana maeneo mengi na wengine wenye kuhitaji kama sisi au zaidi yetu sisi, lakini adai amana ambayo Sheikh Muhammad pamoja na timu yake wanaisimamia na kuona kwamba kile kinacholengwa kuweza kufikishwa kinafika kwa wenyewe, na wale ambao wamekusudia kutoa wakaona kwamba hakika wanachokitoa kimefika kwa wanaostahili kuweza kupewa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie Sheikh Muhammad bin Ghalib pamoja na kampuni yake na familia yake pamoja na Sheikh Nasir bin Umair al-Hinai na kila ambaye kwa namna moja au nyingine kachangia hali hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe ujira wa mwenye kutoa sadaka.
ambaye kama tulivyozungumza kabla, yeye ndio jisr na halaqatu wasl bainana wa baina ahli al-ata wal ihsan. Mwenyezi Mungu amjalie afya yake, apate afya yake, apate nguvu zake, atukutanishe hapa akiendelea kwa tabasamu na bashasha kuwatumikia Waislamu. Hakuwa ni udhuru yeye kuumwa, asione hali hii aendelee, na huu ni muda miaka zaidi ya aqadaini min zaman, atabaki kuwa ni ramz wa qudwa fil khair.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, Mwenyezi Mungu muombeeni dua mzee wetu. Yeye kila mwaka huwa tunakuja naye, lakini safari hii hakuweza kuja, lakini sisi watoto wake mimi tumekuja sana. Huyu mwanawe ni mara ya pili anakuja. Basi tumuombe dua mzee wetu.
Kutoa dua maalumu na kupeleka salamu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe yeye na wengine.
Amin.
Ajalie afya yake, atukutanishe naye tena, amtakabalie dua zake, amhifadhi yeye na kizazi chake na shughuli zake. Ila fadilat al-akh Muhammad ibn Ghalib wa sharikatuhu Ibn Ghalib بعبارات وكلمات يملأها التقدير والامتنان، نتوجه إليكم بالشكر الجزيل والامتنان والعرفان على دعمكم وعطائكم لهذه الزكوات التي ترسلونها إلى مكان ناء بعيد. فهذا العطاء يعكس أصالتكم وقيمكم، وقد أصبح هذا العطاء عادة كريمة مستمرة. نحن لا نعتبر هذا مجرد دعم، ولكن رسالة رحمة ومحبة وتعاون إلى المستحقين. نسأل أهل الجزيرة بهذا الحجم الكبير 500 أسرة وتحت رعاية ZCF منظمة رعاية الطفولة تعبر عن الشكر العميق والفرحة الغامرة على هذا الدعم المستمر. يدعون الله سبحانه وتعالى أن يجازيكم كل خير في أموالكم وأولادكم وأهليكم، كما لا يفوتنا في هذا الصرح العظيم أن نتذكر ونذكر بالخير الوالد حفظه الله ناصر بن عمير الدينالي، ونسأل الله سبحانه وتعالى، وهو جسر بيننا وبين أهل الخير وصلة وصل بيننا وبينه، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينعم عليه بالشفاء العاجل، ويجعل هذا الذي ابتلاه الله سبحانه وتعالى رفعة له في الدرجات وكفارة له للسيئات، ويعيده إلينا سالما آمنا معافا بإذن الله تعالى. نسأل الله أن يجازيكم كل خير، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله